Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, tukiwa tunaendelea na mdahalo wetu kuhusiana na mustakabali wa taifa, na tumeanza na bunge. Nilikuwa nimekuuliza, je, unahisi bunge linakuwakilisha ipasavyo? Kuna mmoja William Sifuna kutoka Kitale anasema watu mpaka wapige kelele kwa jambo lolote ambalo watasikia ufununu wake, lakini jaji ni mmoja tu na wa kutafuta ukweli, kwa hivyo hawa wachache ndio waamuzi wa ukweli. Ehe. Mwingine hapa anasema, wacha nitafute nyingine. Mwingine anasema hayo masuala ya mbolea isiyo ya kawaida inapaswa kufanyiwa uchunguzi zaidi. Ni George Musimi kutoka Kitui. Mwingine hapa anasema those MPs are just there to eat. Linturi was to go if KK MPs were not given orders from their gods of executive. We are waiting for them come 2027. Mimi ni Saruni anasema kutoka Narok, anasema mbunge haniwakilishi, ni wachache tu, hata wabunge wametawaliwa na ufisadi. Mwingine anasema bunge la taifa ni kama shamba la wanyama, wengine ni bora zaidi kuliko wengine. Wakumbuke kuna Mungu aliye mbinguni anamtetea maskini. Na jumbe tu ziko nyingi hapa, nikisema nizisome zote huu mdahalo utasimama kidogo. Mwingine anasema Ngumo David kutoka Chuka anasema naona bunge la taifa halina uhuru, lazima masharti hutoka kwengine. Lakini mbali na hili suala la Linturi hapo jana, kuna mdahalo mwingine uliokuwepo.
A figure higher than the 391 billion Kenya shillings already set in the ceiling at the budget policy statement. Honorable Speaker, therefore, certain votes and certain expenditure lines have to give way.
Honorable Speaker, I don't need to re-emphasize that we never see the value of money that is going to counties across the country, without exception, Honorable Speaker. The great ladies that we have as women reps across our 47 counties, Honorable Speaker, are doing a far much more commendable job than many governors, Honorable Speaker.
Some of these counties that you are seeing in this country have seen a billion shillings for the first time in their lives after devolution, Madam Speaker. We shall not be used as a house to kill devolution, Madam Speaker. The Senate has only asked for an increment. They have never said we remove the money from NGCDF. They never said we remove from fuel levy. They never said, Madam Speaker. They are devolved functions that are being held here in Nairobi, like the health functions, like agriculture functions. Why are you keeping those monies in Nairobi here? Why don't you send those monies to the counties, Madam Speaker?
We are getting into the closure of the financial year, but you'll realize that some governors have not even spent a quarter of the amounts that they got when the financial year started. I mean, really, here we are debating on how we can be able to add them more funds for roads, when we all live in this country that governors do not even do roads, or the county governments are not working.
Let us be honest with Kenyans. We can't continue blackmailing Kenyans anymore. Counties need more money. We have seen many things that were not in other counties. Madam Speaker, I would like to bring to this House that not everybody voted for this government. And we are known that a government that you never voted for always do not give you development. It is only the county government that comes to our rescue, especially the minority.
Na wacha nianze nayo mwenyekiti Philip Kakai kuhusiana na hili swala la ugavi wa rasilimali kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Ni mdahalo ambao unajirudia kila mwaka. Kaunti zinalalamika kwamba zinahitaji pesa zaidi. Hili pendekezo kutoka kwa Senate kwamba huu mgao uongezwe hadi bilioni 415.
15.
Iwapo bunge litakubali na kwa kuwasikiza wale ambao wanaongoza mdahalo ni kwamba hiyo haitafanyika. Italeta tofauti gani wakipewa hiyo bilioni 415?
Mashirima, nitasema kwamba kuna mambo kadhaa ambayo hatujatimiza kikatiba. Kuna functions za county governments zile za majimbo ambazo ni health, kilimo, ujenzi wa miundo msingi, kusimamia shule za chekechea na mengine mengi. Lakini utapata kwamba na tumeweza kutembelea kaunti nyingi sana kama taasisi, utapata kwamba zile functions Ni kweli zilipelekwa kule kwa county, lakini hela hazikufuata zile functions.
County.
So utapata kwamba kuna mambo ambayo hata tumetaja sasa, mambo ya mbolea ni kilimo. Serikali kuu kwa muda mrefu haijakubali kwamba kuna katiba mpya ili hela ziende kule chini. Kaunti zinapouliza hizo hela, jambo la kwanza kutoka kwa bunge na serikali kuu ni kwamba nyinyi ni wafisadi. So wanawekwa pale. Hatusemi si wafisadi, lakini functions must follow, money must follow functions. Utapata kwamba katika serikali kuu kuna wizara mbalimbali, wizara ya afya, wizara ya kilimo, wizara ya ujenzi. Zina malimbikizi ya hela hapa Nairobi ambazo zinafaa ziwe kule mashinani. So kama sisi mimi nikiwa mwenyekiti wa kitaifa, kuna ile tunasema wahasibu tunasema reallocation. So hizi bilioni karibu 15 zinaweza angaliwa kule ndani kwamba hii function ni ya county, tuipelekee zile hela. Lakini ukumbuke kwamba nilivyosema pale mbeleni ni kwamba kuna siasa fulani, kuna ubabe kati ya bunge la taifa na lile la seneti, wanapimana nguvu mara kwa mara. Katika hali hiyo utapata kwamba wale wanaumia sio seneti ama bunge la taifa, ni wale wananchi wanafaa wapate
Hela.
hela. Jambo lingine ambalo limekuwa na tatizo kabisa ni wabunge walivyopewa ile inaitwa National Constituency CDF.
CDF.
Wale wakilishi wa kina mama wakapewa ile ingine inaitwa nini mheshimiwa?
Ngafu.
GAF. Sasa jambo ni kwamba lazima bunge la taifa li defend hela hizi. Utachukuaje hela umpe mwingine na wewe unahitaji? Hatukatai, CDF imekuwa na manufaa mengi sana kwa watoto wa mayatima, ujenzi wa mashule na kadhalika, na huo ndio mfano ambao ungewekwa katika kaunti. So utapata kwamba tunapimana nguvu kati ya National Assembly na Seneti, tunaleta ile mediation kila mara, na utapata kwamba kwa sababu bunge la kitaifa liko na nguvu, tukubaliane liko na nguvu na uwezo kwa mambo mengi, money bill na mengine yote, utapata kwamba linafaulu. Tuna ile medical equipment zile zilikuwa zimechukuliwa na serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais aliyeondoka. Zile contracts zimeisha. County governments zinafaa ziwe zinachukua majukumu ya kusimamia zile medical equipments, scan machines, kila kitu, lakini hela zinabaki wapi? Nairobi, kwa sababu zile machine zilikuwa zinalipwa na serikali ya kitaifa. Sasa hivi zingine ziko kando, zingine ziko hivi, lakini hawapewi hela. So jambo la kushangaza ni kwamba wabunge wa bunge la taifa wananyima serikali za kaunti hela, na kisiasa baada ya muda kidogo wao ndio wanaenda kusimama nini kuwa magavana.
Kuwa magavana.
Hapana.
So ningeona kwamba ingekuwa tofauti kwamba wabunge wawape hela ili wanapoenda kusimama kile kiti cha ugavana kule wawe na hela za kutosha. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni ngumu kidogo.
Mimi sikubaliani na hiyo. Wacha nimrekebishe mwenzangu.
Mheshimiwa Alpha, kuna hili jambo ambalo mwenyekiti Philip amelitaja kuhusiana na majukumu. Kwa nini bunge linaonekana mgumu wa kuhakikisha kwamba pesa zinafika kwenye kaunti, na hizi sababu ambazo zimetolewa na baadhi ya wabunge kwamba hakuna chochote, hakuna tofauti katika kaunti, majukumu hayatekelezwi. Katika kaunti inayotoka hakuna tofauti ambayo umeiona kuanzia mwaka 2010 hadi sasa?
Wacha tuseme ukweli na niambie mwenzangu aelewe. County money ni sawa, governors wacha wapewe pesa, lakini nakumbuka wanataka kuongezewa. But before waongezewe, hebu tu account zenye wanapata. Saa hii mbunge anapata at most milioni 200 kwa mwaka.
Lakini governor, wacha nitoe kama example ya Kisii. Governor wa Kisii anapata karibu bilioni 14 billion kwa mwaka moja. Ukigawa hiyo 14 billion kwa mwaka moja, Kisii tuko ndani constituencies. Kwa hivyo kila constituency iko na stake yake ya mwaka karibu milioni bilioni 1 na kwenda mbele. Kwa hivyo kwa county budget constituency yangu iko na more than 1 billion. CDF iko na kama mimi na 157 million peke yake. Lakini kwa mwaka moja, sasa tunatoa kwa mwaka moja. Mimi kama mbunge wa Bomachoge Chache nilipea bursary every applicant wa high school 4,000, 5,000, 7,000. Lakini ukiingia county hawakupea hata wanafunzi nusu. Pesa ya bursary hawana. Pesa ya maendeleo, wacha nimalize kidogo.
Lakini kumbuka CDF iko na ile percentage ambayo inapaswa kwenda kwa elimu, kuna ile
Nataka
Sheria ya ujenzi.
percentage ambayo inafaa kwenda kwa majukumu mengine.
hapana, CDF,
Tuzungumzie kwa hayo majukumu ndio tuangalie gavana anapopata hizi bilioni 14 majukumu yake ni yapi, na je, hizi pesa zinatosha kusimamia majukumu hayo ambayo yanahusisha afya, yanahusisha kilimo, yanahusisha maji.
maji, twende hivyo.
Sasa tuzungumze kwa misingi hiyo.
Tukienda, yes, tukienda kwa msingi hiyo sasa.
Maana ukilinganisha eti kiasi hiki cha pesa cha NGCDF na mabilioni ya kaunti kidogo utakuwa unatupotosha
Naelewa, lakini Masirima, acha nikwambie ukweli. Hakuna pesa kidogo. Ukiingia saa hii mashinani kabisa, uingie kwa ward level, uulize mwakilishi wa ward kwamba kwa mwaka mmoja amefanya nini, utapata hata barabara jalima na pesa imetolewa kwa huu mwaka. Assume hata milioni, okay, wacha niseme mwezi ako na department ya health ako na milioni 10, ako na department ya barabara ako na milioni 20. Hizo hata milioni 5 ukienda kwa dispensary saa hii kwa ward zetu hazina hata madawa. Niko na hospitali inaitwa Ogembo Gucha, very pathetic. Ukienda dispensary vile ilivyokuwa miaka 20 iliyopita mpaka saa hii iko hivyo, haina hata mashine ya kupima pressure. Unaniambia mashine ya kupima pressure ni pesa ngapi? Ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu kama Mheshimiwa Alpha, pesa zenye zinaingia kwa kaunti sahihi wananchi hawazaziona maana yake vizuri. Ukiangalia vile CDF na Gulf na
kwa kaunti unayotoka. Maana kuna wale ambao watasema
I mean, unajua in the same, okay, huyu atasema na kaunti yake ya Busia tuone, lakini good number of it. Pesa zenye zinaingia kwa kaunti ni mingi sana, lakini wananchi hawasifeel. Hebu nikuulize, kama saa hii alisema vizuri sana mwenzangu, National government inachukua jukumu la counties. Do you know sababu gani? Ukiangalia kama agriculture, hakuna mkulima kitu anapata isipokuwa mbolea ya subsidy yenye inatolewa na ngoja ngoja ngoja, haina shida.
lakini kwa nini inatolewa na serikali kuu na sio kaunti ilhali ni jukumu la kaunti?
Ebu itoe hiyo subsidy. Subsidy sana is a measure government, serikali inatoa kupunguza gharama ya maisha. Ebu itoe hiyo subsidy. County inatakana kufanyia nini mkulima?
Lakini kuna maamuzi ambayo hayawezi kufanyika na kaunti bila serikali.
Hakuna kitu inafanya. Masilima, katika bajeti, wacha nikuambie siri, katika kila bajeti ya mwaka katika counties they have to allocate every ministry pesa fulani na wanatoa vilivyo vile hiyo pesa itatumika. Lakini shida ni kama agriculture sector, mkulima anasema atapata ita mbolea ama atapata mbegu ya kupanda ama mkulima mwenye ako na ng'ombe atapata vitu fulani, lakini hizo budget ikishapita from national government, na nielewa ikienda kwa county hizo vita zitekelezwa. Sababu gani? Governor akiingia pale anabadilisha. Niko na example kama sahihi, kuna mahali governors wako na nguvu za kubadilisha bajeti, wengine hawajapata pesa. Bajeti ilivyopitishwa kutoka bunge la county sivyo ilivyo katika national government. Kwa hivyo saa hii what we are supposed to do first before tuanze kufikiria kuongeza counties pesa, to streamline kwanza expenditure, the pesa zenye governors wanapata. Tuweke sheria zenye zinawazuia kama pesa imewekwa pesa fulani ya kufanya jambo fulani isiye ibadilishwa, iwe lengo la hiyo pesa litimishe, because pesa yote ikija lazima mwananchi aone faida yake.
Naam. Catherine, wewe unakubaliana na Alpha hapo?
Mi nataka tu kupiga picha MCA yule ambaye ako tu kwa ward. Hii pesa ingekubaliwa tu iende chini, na hata MCA akipata 100 million a year ni sawa.
Lakini kwa nini apewe kitita ilhali yeye anapaswa kufanya oversight kama nyinyi tu, ilhali mko na mbali na kuwa mko na NGCDF, si kwamba ni nyinyi mnasimamia hizo pesa, ni kamati ambazo
MCA kila akiamua,
Good, yes.
zinasimamia hizo pesa.
yeah.
Kwa hivyo kwa nini useme kwamba hizi pesa lazima zimfikie mwakilishi ilhali yeye anapaswa tu kuhakikisha ile miradi imefanyika kulingana na jinsi bajeti ilivyo?
Kwanza kabisa tuseme wale ambao wanaishi county, wanafanya kazi, wanatekeleza county. Ni ngumu sana kuishi kila siku na watu waliokupigia kura, jinsi ninakaa nao nikisikia wanaamka daily na hizo shida tofauti. So mtu akishapigwa na shida nyingi, ameambiwa hivi hatuna hivi hospitali, hata kama hana akili, pesa atapeleka mahali matakwa ya watu yako. Atahakikisha kuna dawa. Lakini as we speak now, MCAs are under the mercy of the governor. So governor anawapa kidogo kidogo jinsi ana kuna yafaa tuandike law to change that even MCAs pesa zao ziende direct kwao so that wasikuwe under the mercy of Wacha pesa itoke huku national iende tu bado huko county levels.
Of governors.
So yule governor ambaye ataangusha kwao, shauri yake. Na pia ni shauri ya wananchi, because kama wamezubaa na pesa inaliwa ama ifanye kazi ambayo inatakana ifanye, shida pia ni wananchi wale ambao wanatupigia kura. Lazima waweke kila mtu on toes, kuanzia kwa MCA mpaka kwa president.
Naam. Na ni kipi hiki kinazuia pesa zinazostahili majukumu kuwafikia wananchi? Ni kipi hiki ambacho kinawashinda wabunge kufanya?
Delays. Unajua hata saa hii ile is it third quarter and fourth quarter ijakuja. Unaweza kuwa umechora agenda zako kwamba every 3 months niwe nimefanya hivi ama by the sixth month niwe nimefanya hivi. Lakini hiyo pesa yenye ulingoja ije Januari ama ije itakuja baadaye later on.
Naam.
Na hapo unaanza kuitwa muongo kwamba ulisema hivi hujatekeleza. By the time ile pesa inakuja, shida zingine, unajua hii Kenya shida zinakuja kama flood. Yaani zinakuja kama zimefuatana hivi. Shida ingine imekuja imeovertake ile ulifikiria lakini bado unarudi kwa ile na wanakuambia sasa hatutaki ile, saa hii tunataka hii, but waelewi jinsi ulivyoandika proposal, hivyo ndio itaenda.
Naam.
Kuna jambo niongezea before mpee mwenzangu.
Yeah.
Shida kuu tuko nao Mashirima ni hivi, sisi kama political side au executive tuko na president. Akiingia kwa county iko na governor, ukiingia kwa ward iko na MCA, ukiingia kwa constituency iko na members. These are the people affecting the implementation process. Inatakikana kuwa hivi kwa maoni yangu. Bajeti ya county ikija inakuja in ward level. Ward fulani iko na pesa kiasi hiki na inafanya mambo haya na yale. Every ward iko na pesa kiasi fulani, na ikija watu wa serikali wanahakikisha kwamba as per the budget hii pesa inaenda kufanya hili na hili na hili. Kazi ya MCA ni kuambia watu wake kwamba katika huu mwaka bajeti ya county imeweka hili na hili itatendwa. Sababu gani saa hii shida iko? Bajeti ikitengenezwa, governor ndiye anaamua. Kwa hivyo pesa it's not channeled direct to the ward level. Nitoe mfano kama CDF. Unajua CDF huwezi badilisha. Kama pesa wanakupeanga amount of money you're supposed to spend with the code list, what are you supposed to spend? Weka hii pesa kwa shule, weka hii pesa kwa bursary, weka hii. Usipofanya hivyo hawezi kuachilia pesa.
Yani kuna mfumo ambao unafuata.
Kuna mfumo good. Hiyo inatakana na tunatakiwa na kuwa na system za serikali zenye doesn't change. Political kingpins cannot change the implementation process za pesa za wananchi.
Naam.
Mashirima, nakubaliana na wabunge hapa kiasi kidogo sana, kidogo sana, sababu lengo lao hapa ni kama vile wanavyoongea bungeni, ni kuhakikisha kwamba mgao wa majimbo usiongezwe.
Uongezwe.
Ni seneti na wao. Kwa hivyo hapa bado ni ubabe tu. Jambo la implementation of projects, na nimeshirikiana na magavana wengi sana. Ningesema moja hivi, nimekuwa Mandera katika shughuli zangu za kazi hii ya wenyekiti wa taasisi. Maendeleo yale yameonekana pale Mandera huwezi kufananisha wakati tulikuwa na national government. Kwangu kwenyewe kule jimbo ninalotoka, the first time tumeona tarmac in a rural setup imejengwa na county governments. Kitu ambacho tunasema ni muhimu, iwe national iwe county, ni uwajibikaji. Ofisi ya control of budget ina kazi. Wakati bajeti zinatoka kule kwa county government zinakuja kwa ofisi ya control of budget, anafanya yale anafaa afanye.
Kuna percentages zinafaa ziangaliwe za wage bill, zinafaa ziangaliwe za development. Mkuu wa bajeti, control of budget, anafanya kazi hiyo, FCPA Nyakang'o. Mkaguzi wa vitabu vya serikali afanye kazi yake, hata kwa CDF anafanya, kwa county afanye. Ile shida tuko nayo, iwe ni juu iwe ni chini, chini nikimaanisha majimbo na juu ikiwa national government, ni uwajibikaji tu, kwa sababu vile wabunge wanavyosema hapa kwamba kuna lines, vote heads, zile za vote heads zile kwamba hii pesa ni ya maji, hii pesa ni ya shule, zipo kwa ile system inatumika kiserikali katika kale national na county government inaitwa IFMIS, zimewekwa pale. Lakini pia tunafaa tuwape uwezo wa bunge, wale wanaitwa MCAs. Budget process ya county ni kama ile tu ya national government. Ni wao wako na budget appropriation committee, wako na committees zile zingine zinazoshughulikia. Wao ndio wanafaa wapewe uwezo kwamba tumeweka hapa pesa, tumeweka hapa pesa, ndivyo governor aweze kufanya nini, kuweka sahihi. Lakini utapata kwamba bado ni siasa ile tunaona hapa national government, rais anapohitaji kitu fulani ana uwezo wa kuwaweka wabunge wapitishe. Kwa hivyo tusije tukasema governor anabadilisha bajeti, ni wale MCA wale wanaobadilisha kulingana na vile
Wameambiwa.
Lakini uwajibikaji ndio kitu cha msingi kabisa. Kuna maendeleo, miaka 10 imepita, kuna maendeleo. Ukitembea kule mashinani kuna maendeleo fulani. Ufisadi upo na upo kila mahali, hata katika serikali kuu.
Serikali kuu
Kwa hivyo isiwe ni kusema kwamba wasipewe pesa sababu wataharibu, wasipewe pesa kwa sababu wao watakuwa wakubwa sana.
kisababu.
Na wabunge hawa ndio wale wale wanaenda wanakuwa magavana. Wanapofika pale kunakuwa na nini? Hilo ndio swali mimi hujiuliza. Lakini hata hivyo serikali kuu ina majukumu mengi, lazima tukubali majukumu mengi sana. Yeah.
Mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza, je, unahisi bunge linakuwakilisha ipasavyo? Robinson kutoka Kiminini anasema fungua laini ya simu tuchangie moja kwa moja. Haya. Mwingine hapa Abraham kutoka Lang'ata anasema bunge liko ndani ya mfuko wa executive, kwa hivyo wabunge hawatuwakilishi sisi wananchi. Aha. Mwingine anasema honestly speaking, wherever we are headed as a country is really devastating. Kenyans are now living like slaves and foreigners in our own motherland. Aha. Mwingine hapa Collins kutoka Bungoma anasema bunge la kitaifa haliwakilishi Wakenya ipasavyo, ni hao ndio wanataka wakuwe mstari wa kwanza kutetea Wakenya badala ya kujitetea, badala ya kutetea Wakenya wanajitetea hao wenyewe. Aha. Mwingine anasema ni Emmanuel Kosholo kutoka Kilifi anasema Parliament has really failed us, tunawangoja sana time ya elections. Aha. Mwingine anasema kuna wengi wamesema hapa kwa Catherine. Catherine, wataje hao ambao walikuhonga ndio tuweze kuwajua.
Kuhongwa, arekebisha hapo. Kuhongwa.
Haya, atatueleza baadaye.
Kataa.
Hebu kwanza tuweze kumsikiza Gregory Mureithi kutoka kaunti ya Meru. Wenyeji wanasemaje kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea bungeni haswa kutoka hapo jana wakati ambapo Waziri Linturi aliondolewa lawama?
Naam, Mashirima Kapombe hapa ni katika kaunti ya Meru ambapo niko katika kikao kimoja ambacho basi wakaaji ambapo ukaa kukutana na kuweza kujadili masuala mengi ambayo yanatendeka humu nchini na pia hapa katika hii kaunti ya Meru. Na mojawapo wa swala kuu ambapo limekuwa likifuatiliwa sana hapa kaunti ya Meru ni swala la waziri wa kilimo, Waziri Mithika Linturi. Na basi kuanzia mdahala wa siku ya leo, basi kwa moja kwa moja na wananchi niweze kuzungumza na wakaaji waweze kutuambia labda tumekuwa tukifuatilia masuala ya yule waziri wa kilimo Mithika Linturi. Tuliona kilichotendeka pale bungeni na ripoti ikatokea kwamba akaondolewa lawama. Nyinyi kama wakazi, sijui ni hisia gani mnazo?
Sisi kama wakazi wa Meru ni kufurahi, tumefurahi na Assembly ya Kenya vile ilifanya jana kurudisha Mithika Linturi. Mithika Linturi hakuwa na makosa yote kulingana na sisi wa Meru. Mithika kweli alikuwa anafanya kazi mzuri, lakini ile ilikuwa mambo ya kuwekelewa na kuonewa juu Mithika ni mtu wetu na Mithika alikuwa anafanyia Kenya mzima kazi, na jana tulifurahi sana kama wakazi wa Meru, na hata sasa hivi tunaendelea kufurahi na ile jambo lilitendeka jana.
Naam. Shukrani sana. Tuweze kupata hisia nyingine labda kwako, kilichotokea pale bungeni, Waziri Linturi kuondoa lawama. Kwako kama mkaaji unahisi vipi?
Saa leo tuna furaha siku ya leo, siku ya Jumanne, kwa yale yote yalitendeka jana pale bungeni. Kwanza tunashukuru hata Kenya Kwanza kwa yale ilitia na ikaongeza nguvu. Mithika wetu akaonekana hana makosa tena, wakaona ni mweupe kama pamba, na tumeshukuru sana sababu yale ni maneno ya kuonewa. Tangu Mithika akuwe waziri, chakula yote imeshuka, kila kitu kimeshuka, na Kenya yote tuko na chakula ya kutosha. Kwa magara ya Kenya tuko na chakula ya kutosha, na tumeshukuru sana.
Naam, shukrani sana. Pia tunalo swala katika pale bunge, pia tunaona swala la ugavi wa fedha ambazo zinafaa kuja katika serikali za ugatuzi ama serikali za kaunti na ule mgao ambao unabakia katika serikali kuu. Pia tuweze kupata maoni, kuna ule mgao wa fedha ambazo zinakuja katika serikali za kaunti. Magavana wamekuwa wakilalamika kwamba zile fedha hazitoshi, wanahisi kwamba zinafaa kuongezwa. Kwako kama mkaaji, unahisi kwamba kuna haki ya kuongeza ama kuna matunda ya zile fedha ambazo tayari zinafika katika serikali za kaunti kwa sasa?
Haya, shukrani kwa hiyo swali. Kwa hiyo mgawaji, kwa hiyo hali ya kugawa pesa na hii magavana wanatetea, ni vyema hata pesa kuongezwa, lakini ni vizuri hata ile ndogo iko itumike. Lakini hapa Meru inaonekana hata ile inakuja, sisi wananchi wa kawaida haifiki kwetu, na hakuna hatuwezi sema ni shangwe katu, sababu kama hatutosheki na hiyo, hata ikiongezwa ingine hakuna haja ya kupata. Afadhali iko tugawiwe tupate hata ingine tuweze kutetea. Hatuwezi tetea ndizi na mgomba sio wetu, ndugu yangu.
Naam.
Yes.
Naam. Pia tuweze kupata hisia zingine labda kwako, mgao wa fedha zinaweza kuja katika kaunti. Kwako unahisi kwamba ushapata ile matunda, kwamba unahisi kwamba unafaa kuongeza matunda ama bado kuna changamoto?
Bado hapa kuna changamoto juu kama vile ule mwenzangu amesema hakuna maana na hizo zingine hazitufikii kwa saizi, so naona ikaa hivyo tu.
Naam. Basi ni swala tu ambalo inahisi kutoka kwa wakaaji wa hii kaunti ya Meru, na pia kuweza kumaliza tu kwa kifupi tu, kuna ile sauti ya mwananchi ambayo inamaanisha wale wabunge ambao wamechaguliwa katika bunge kuu na bunge za kaunti, basi wanafaa kuwasilisha ile sauti ya mkaaji, na tuweze kupata hisia labda moja kwa moja kwako, unahisi kwamba sauti yako unaisikia kule bungeni ama uisikii?
Okay, kulingana na mimi kivyangu sasa, mi nitaongea kivyangu kulingana na mahali mi nafanyia kazi, mimi naona mi naenda vizuri.
Naam. Naam. Labda kwako unasikia sauti yako kule bungeni inawakilishwa vile inapaswa ama haifiki?
Ai, sidhani ka inafika. Yeah, cause circumstances za life ni zile zile. Yeah, so haifiki.
Haifiki.
Azi, haifiki.
Haifiki. Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, basi hizo ni sauti za wakaaji wa hii kaunti ya Meru kizi kwamba masuala nzima ya nchi ya Kenya tulipo kwa sasa, basi kuna masuala ambayo wanahisi kwamba yanaenda ipasavyo na mengi basi yanafaa kuangaziwa kwa zaidi na kuhakikisha kwamba sauti yake Mkenya inasikizwa na kuwakilishwa kule bungeni kama ipasavyo. Kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kuchukua mapumziko mafupi, tukirejea tuweza kuendelea na mada ya siku ya leo. Hii ni Sema na Citizen.